Habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo ambazo zinaendelea kwa hapa na kutendea kila wakati. Na hii hapa leo tumekuletea update kuhusiana na wachezaji ambao watajiunga na klabu ya Young Africans, hasa dirisha dogo tayari limeshakwisha kufunguliwa. Na tumeona tayari baadhi ya wachezaji wameshakwisha kutambulishwa katika klabu ya Young Africans na ambao hawajatambulishwa mafaili yao tunayo mezani. Ni kitendo cha wewe tu kutufuatilia na kwenda sawa mpaka mwisho wa update hii ili uweze kujua ni akina nani wanaingia na akina nani wanatoka kunako klabu ya Young Africans. Majina ya wachezaji wanaoingia na ambao wanatoka tayari tunayo hapa mezani. Kwa cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unaenda nasi pamoja, kuhakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kama chimbo lao la michezo lililobaki ni moja, ni HNT Media. Bana, kuna kwa klabu ya Young Africans mara baada ya kupata matokeo mfululizo ya matokeo mabaya mfululizo wamefikia hatua ya kuachana na wachezaji wao kadha wa kadha na kuhakikisha pia wanaingia sokoni kutafuta wachezaji ambao watakuwa mbadala ya wachezaji watakaotoka kwa klabuni hapo wanaoonyesha kupungua kwa kiwango. Turejee katika maneno ya Engineer Hersi Said mara baada ya kutamatika kwa game ambayo iliwakutanisha Young Africans na TP Mazembe, mechi ambayo ilitamatika kwa kupata bao 1-1, Young Africans wakiambulia pointi 1 katika mchezo huo. Maneno ya Engineer Hersi Said mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo aliweza kuzungumza: nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo wetu salama na matokeo tuliyoyapata ni sehemu ya mchezo, lakini kuna hatua kubwa zinaendelea kuchukuliwa katika kikosi chetu. Yote mliyoyaona na mimi nimeyaona, niseme tu sitayafumbia macho na baadhi ya wachezaji itabidi watupishe. Hayo yalikuwa ni maneno ya Engineer Hersi Said mara baada ya kutamatika kwa game ya Young Africans ambayo iliyokutanisha na TP Mazembe, ya game ya tatu katika raundi ya tatu hatua ya makundi. Ikumbuke kwamba Young Africans wamebakisha mechi tatu ambazo itabidi washinde zote ili kujiweka katika hatua nzuri ya kutinga katika hatua ya robo final klabu bingwa barani Afrika. Lakini kukawepo na majina ya wachezaji ambayo tayari tunayo na hivi punde huenda wataingia, watatambulishwa klabuni hapo kama jinsi ambavyo taarifa tulizo nazo. Kwa upande wa klabu Young Africans na Patrick Israel Mwenda tayari wameshakwisha kumalizana na tayari mchezaji huyo kashaanza kulitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia tuna mchezaji kama Falbayo ambaye pia naye tayari ameshakwisha kukamilishiwa usajili wake na tayari kashaanza kufanya mazoezi katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini tuna mchezaji kama Angel Basal ambaye pia naye ameshakwisha kukamilisha dili hilo, kilichobaki ni kutambulishwa tu katika klabu hiyo Young Africans na tayari yupo anafanya mazoezi. Lakini sambamba na mchezaji kama Jonathan Ikangalombo ambaye pia siku za hivi karibuni ameleta mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii, naye pia ni kutaarifu kwamba dili lake limeshakwisha kukamilika na tayari muda si muda atatambulishwa klabuni hapo ili kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Lakini si hivyo tu, tuna mchezaji kama Miki Osente ambaye pia anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, naye mazungumzo yake yako mwishoni kabisa. Huenda muda wote naye akatambulishwa katika klabu hiyo ya Young Africans akitokea huko katika klabu ya FC Lupopo ambayo inashiriki ligi kuu huko Congo. Ikumbuke kwamba Young Africans walituma dili la dola 15,000 ili kumpata kiungo mlinzi huyo ambaye anakichapa vyema sana katika klabu ya FC Lupopo. Ni sawa na dola ni sawa na shilingi milioni 391 za Kitanzania, lakini kukawepo na mkanganyiko kidogo kwa sababu FC Lupopo wao walikuwa wanahitaji dola 175,000 sawa na milioni 456 za Kitanzania. Lakini kwa taarifa tulizonazo, klabu ya Young Africans wameshakwisha kumalizana na FC Lupopo.
Osente tayari muda wote atatambulishwa katika klabu ya Young Africans ambayo inashiriki ligi kuu hapa Tanzania bara na ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke kwamba Young Africans watashuka dimbani kuwavaa TP Mazembe mwishoni mwa wiki hii. Weekend hii Young Africans watawavaa TP Mazembe na kuhakikisha kwamba wanazisaka alama tatu muhimu ambazo zitaendelea kuwaweka sehemu nzuri kunako msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans katika msimamo anaburuza mkia akiwa na pointi yake moja ambayo alipata alipokutana na TP Mazembe katika mchezo wa kwanza ambao alicheza weekend iliyopita. Nikukaribishe tu kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea matangazo ya moja kwa moja ya michezo ambayo yanakujia hapo. Nikwambie tu kwamba kama huja subscribe basi umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi, lakini cha kukusihi sasa bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, na wakati wako sasa kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapo. Mimi nitakuja kupitana katika updates zijazo kuhakikisha kwamba nakupata vizuri kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye umeshakwisha kutenga muda wako na kufuatilia update hizi za michezo zinazokujia kila siku hapa kunako TV yako pendwa ya HNT Media. Kwa muda wote ulikuwa nami naitwa Dio. Katika mitandao ya kijamii utatupata kwa jina hilo hilo. Hakikisha kwamba pia unatufollow katika mitandao ya Instagram kwa jina la HNT Media kwa update zaidi huko katika mji wa Instagram.